Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni Jumatatu katika juma la tano la mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 19 na Injili kwa kadiri ya mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi ya 56. Tusikilize Injili. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, aliingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tunasikia habari za Yesu Kristo aliye tabibu wa kweli na mkuu mwenye kuponya magonjwa ya kila namna katika watu. Uwepo wake katika maisha yetu na katika maisha ya watu wote unaleta faraja, mwanga na amani. Na ndiyo maana watu hawa ambao tumewasikia katika Injili ya leo kutoka katika nchi ya Genezareti, walipotambua uwepo wake hawakulaza damu, bali walijibidisha ili waweze kumfikia kwa kuwapeleka wagonjwa wao miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, pengine hata sisi tu wagonjwa au kuna wagonjwa katika familia zetu, tuna wagonjwa katika jumuiya zetu, tuna wagonjwa hata katika mahali petu pale tulipo. Hivyo tunaalikwa, hatuna budi kujibidiisha ili tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ili tukapone. Pia tuwapeleke wale walio hawawezi kwa Yesu aliye tabibu wa kweli ili wakapate kupona. Ndugu zangu katika Kristo, tunapomwelekea Yesu ili tuponywe, tunaalikwa tumwendee Yesu wa kweli na sio yule wa matangazo na wa kwenye mabango, kama ambavyo tunashuhudia na kusikia sasa katika sehemu tofauti tofauti akitangazwa kuwa yupo huku au yupo kule. Wapendwa ndugu zangu, huu ni uongo na ni utapeli wa imani. Ndugu zangu, Mama Kanisa anatufundisha waziwazi kuwa Bwana wetu Yesu Kristo daima anakaa nasi. Yeye anakaa nasi katika neno lake, katika masakramenti na hasa katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yeye mwenyewe anabaki kuwa hai na mzima siku zote, na pia anakaa nasi katika makuhani wake. Hivyo tunaalikwa kumtambua na kumwelekea katika uaminifu na katika njia ya imani. Basi ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ili tuweze kumtambua vema Bwana aliye mponyaji, ambaye daima hukaa nasi katika neno lake, katika sakramenti zake na katika makuhani wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa, Muhimbili.